Ni ngoe, lakini mimi naona inaendelea kuvimba hivi. Masomo ilikuwa mzuri.
Eh.
Abasemake ndio, ilikuwa mzuri.
Ndiyo.
Na wewe masomo ilikuwa mzuri. Mwache kwanza hivi tuko naongea ba ndugu yangu.
Mm.
Nipatie tafadhali. Mm? Niimbie wimbo kwanza ya Mwokozi. Kidogo tu.
Mwokozi wetu anatupa furaha
Na we kisha
duniani, natuongoza kwa neema na anatusilisha.
Tazama yuko shibote. Unaijua? Unajua ile ingine ya Kibembe abecha. Abecha sacha.
Forever.
Ewa mwanza jifunza Kiswahili. Mko mnajifunza Kiswahili, Kiswahili ni ya maana sana. Unasikia Miriam? Mko mnajifunza Kiswahili. Muikalishe kwa hapo. Tubaki kwa tuko tunaongea. Hautakuwa na kuwa hii tuongee kwa mniambia habari za masomo. Bilikuwa. Ih. Biko naniita hapa bandugu. Biko naita kuya wapi? Kwa hii? Kama uko naniita. Isikie hata. Tuone nama naniita hapa. Yuu, tuone mwali. Ah, dada Joyce. Halo, jambo. Halo, jambo.
Jambo, habari gani?
E, mzuri yo dada, habari yako na weye?
Nzuri. Nataka kuuliza masomo ya watoto ilikuwa
E, dada yangu we, masomo na mie sina mimi nilikia nachoka na Moize uniletee nani yako bulletin yako.
Mm.
Na Miriamu ulete ya Miriamu na uite Izake naye. Ngoja niambie na mimi una asante kwa kunikumbusha mtoto wetu we, maki na mimi nilikia siku nilikuwa siangalia hata. Sijui kabisa, sikukuwa na wazia, nilikwambiaka kila siku nakuwa unaniambia mama unapitisha kipimo huko na bakataza telefone huko na bakataza vya kumasomo vya nini vya télévision. Mi nilijua tu Moize, sijui juu anapenda sana vile, manake ukiangalia nani journal yake ya classe dada, utashangala manake wanaandika kila siku, mwalimu ana karibuni kila siku wanakuwa wanaandika, siku wanafanya fujo. Ani nyamanze nisiseme niko hapa, pardon, nitakwambia saa ingine.
Sawa.
Eh, nitakwambia sasa, mimi naona marésultats yabo ni ajabu tu. Ya Isaac, nitakuandikia si vile au wapeke batakwambia. Ubarikiwe sana na wewe, habari ya masomo.
Sawa.
Sawa dada, nakupenda, usiku mwema.
Na mimi usiku mwema mama.
Eh, baba ushasahau mama. Uko nakumbuka babako, mimi naona kabisa. Sawa, ubarikiwe. Asante. Yi, ya nani bulletin? Si akisa. Mie wabo. Baba nilikwambiaka, je t'avais dit, unapenda sana internet, unapenda sana télévision, aujifunzaki. Angalia. Unaona? Babako atasema nini? Prochainement, fais attention. On va éviter tout ça parce que quand même kulikuwa sana laisser aller. Nilibaachilia nikabacha na uhuru. Uone sasa. Babako ona bebalimu wanaandika. Unaite kakako Moizi. Unaite kakako Isaki. Wapele Isaki. Oh, na wewe yako tuone iko wapi? Yako iko wapi? Tombite leo. Haujui kwenye iko? Ah, acha njoo hii. Acha. Ah, félicitations. Ça va. Moizi kama nikufélicite lakini nisikuwe na aizo sisi wazazi tusikuwe na kuwa na upendeleo. Niambie kwanza kwa ni sawa, ça va.
Oui, ça va.
Ça a été à l'école.
Oui, ça va.
Tuone.
Hivi.
Ben, les bulletins maintenant ils sont comme ça.
Mbona ikunja hivi?
Hein?
Ikala kwanza, atosha mikono mfuko. Ikala. Aloro, niambie. Mie wabo.
Et quoi?
Ah, nini? Kwa?
Ça, c'est rien, ça. Donc, c'est un petit, alors c'est bon. Mais de toute façon, toi aussi, tu vérifies même pas. T'as une personne, alors y a aucun problème.
Mimi ndio nakuwa nasema kufasi yako.
Quoi?
Unisikie. C'est moi qui dois lire à ta place.
Ben non.
Nani mwalimu anaandika siku nafanya fujo. Attention au bavardage.
Ben parfois, c'est comme ça, c'est les gens qui me posent des questions. Alors.
Wende baba, quand même félicitations. Tu vas faire l'effort prochainement.
Ah oui.
Donne-moi un bisou. Vas-y. Fais attention à l'ordinateur aussi, à l'internet.
Ben voilà, on m'a dit.
Watoto, Mungu atusaidie watoto kweli. Nashukuru Mungu, nilikuwa nadhani vitakuwa kama meme pire. Lakini siku zinakuya kabisa nitajitahidi. Télévision batakuwa itakuwa kila kitu na wakati wake. Hapana, siwezi endelea hivi. Lakini Mungu atanitia nguvu, ashaanza nisaidia. Nashukuru wanaweza, nashukuru Baba, ni neema yako tu ndio maana inatuma wanaweza masomo. Asante Yesu. Mama wanaweza, wengine wanashindwa, lakini mwezi kesho nitafanya, nitajitahidi, wanaingia mafungo, nitajitahidi kufanya mzuri zaidi, nitajikaza, sitajilese faire, sitajiachilia kabisa. Na huko na habari ya Esther naye dada yako naye wewe niulize Joyce kama Esther iko sawa, lakini anaweza kama masomo sio. Basi nashukuru Mungu kwa yote. Asante. Oh la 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 la. Nirama kwa Rosei mama ua. Kuni mwangia mai, si unajua. Baba, nasema asante kwa neema yako. Ninakusifu kwa neno lako la amani, neno lako lenye nguvu, neno lako la kutuhimiza. Nashukuru kwa baraka zako zote zilizo katika wokovu ambazo tumezipata kwa bure. Neno lako linaniambia ya kuwa tuwafundishe watoto njia zako, nao hawatazisahau hata wakiwa uzeeni. Yesu. Amen. Aliniita dada. Jambo. Hey, Mama Julie, habari yako mama? Uliniita? Mpango wa maombi ndio kabisa. Mimi niliona siku ya posho ni mzuri. Tukikuwa mu maombi ya mafungo kila siku ya posho kuombea jamaa zetu. Si neno la Mungu linatuambia tusikae kimya mpaka Bwana atakapoimarisha Yerusalemu, atakapotia kabisa jamaa zetu kumsimamo. Ndio tukeshe kabisa. Nashukuru sana. Kwa kweli tuna haja ya kuomba sana, ya kuomba sana. Ulisikia ile habari ya mama aliyeunguza nyumba yake juu tu ya distraction. Ni ajabu sana.
Tena mimi mtoto alitafuta nilunguzia nyumba mama. Nyumba ilitafuta lungula. Asingelikuwa Mungu tu. Hapana kweli. Maanake gisi vilikuwa. Lakini batoto vraiment, huyu mtoto Miriamu mtoto wangu nishamuita kama mara ngapi, mara mingi nimemuita mtoto asikii. Nishamwambia na naambia nitakuya, nitakuya mama, nitakuya, nitakuya, lakini hasikii, hasimami kwenye iko. Watoto hata mtu abambie sijui, mimi sielewe kabisa. Mtu anaweza akaita, atasema hata mara 10, hata simama kwenye iko. Ndio maana mara naanza penda nitumike mimi peke makazi juu kusema inaanza nishinda. Kusema, kulalamika mtoto kuya kuya kuya, inaanza nishinda kabisa vraiment. Watoto sielewi juu ya nini watoto wanakuwa hizi masiku. Hiyo tu kwanza farine inakuwa kidogo. Miriam! Miriam! Nilianza sema mtoto, nilianza muita bandugu yangu. Mbona watu watakuwa naweza sema si shauri yake watoto. Wala mimi sisemaki siku na ba, sikwake na kama na rigueur, siku rigoureuse. Nishasema, nikasema, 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 nikachoka, nikachoka. Kwanza siku moja nilikuwa nasema mingi na kutomboka na kupiga etu. Nikaanza gonjwa kichwa, nikaenda na munganga akaanza niambia sasa mimi naanza gonjwa kama depression kama nini. Nikasema hapana kabisa. Nikasema sipendi kugonjwa ile mabugonjwa, sipendi kitu, nikageukia kwa Mungu. Nikamwomba Mungu anisaidie vraiment hii vita ye batoto abasikii, unabaita mara ngapi abata toka kwenye biko. Ndangoa tu Mungu aliniambia, Mungu akaniambia nivumilie tu. Nitaendelea tu kuomba juu mimi najua adui mimi ndiko natafuta, iko natafuta imani yangu. Anazania nitaanguka, sitaanguka, sitarudi nyuma, nitasimama imara na nitaendelea mbele. Na watoto nitawapenda na nitaendelea kuwaadibisha tu katika upole tu. Sitafanya fujo, sitafanya vita, hapana. Katika upole tu, najua muda wa Bwana uko unafika. Mimi najua ufungulivu wao uko unafika. Bwana aliniambia tu nivumilie. Na mimi nitavumilia tu. Miriam, Miriam. Mtoto yuko nafanya nini bandugu yangu? Mbona haiwezekani kabisa? Uko nafanya nini? No, sifurahi kabisa. Kama nifanye nini? Kama nifanye nini? Yesu nisaidie kweli. Miriam, mimi naenda ku magaza kwenda uza mafruits moya. Mimi naacha gato kufuru. Utakia Utakia inani? Uangalie dans quelques minutes ita nani, uangalie kabisa ita hivi. Naambia mtoto natoka kidogo, sababu mchana nilikuwa nikiuza, nilienda kununua vitu fulani fulani vya nyumba kumagasin, kushop. Nikasahau vingine jioni, njo nikatoka kidogo. Mimi nakwambia nilisahau kitu, ase nirudie tu kunyumba kidogo, nakutana manake miniti kidogo tu nyumba imejaa moshi. Mi wabo amusikia Mi wabo, mbona mtoto anataka nilunguzia nyumba bandugu juu ya kuangalia telefoni. Mie wabo, mie ona moshi kila fasi. Mkate kura, ngo nikate kura. Alikuwa tu iko naangalia kama internet, kama alikuwa kwa iPad. Ni ajabu mama. Na tuombe sana. Tuombe kabisa Mungu afungue watu wake, wasaidie, isikuwe priorite kabisa internet wala tuseme teknolojia. Sasa uko unaona watu ba mingi mukanisa banakamata matelefone, masimu. Aseme bamoja banakuwa wanasema ndio biko nasoma Biblia msimu. Kweli mimi naangaliaka tu mimi nashangaa. Sababu simu ndio mko Biblia, lakini ile mi binafsi mi sione kama mkanisa ndio fasi ya kusomea Biblia musimu. Sababu simu unaweza soma unasema Biblia pale pale banakuandikia message, banakuandikia na wewe unasema ah, niko nasoma Biblia acha nimujibie. Batu wanaanza jibiana mule. Mimi nawaza Biblia msimu mtu anaweza kaisoma kama iko msafari wala fasi moya moya kwenye kuko haina mbao kuisoma ndani, lakini mkanisa nawaza watu wangeacha ile njia. Ai, mimi nawaza haiko mzuri. Sasa siku moja nikutana kijana mwa mkanisa, manake alikuwa kabisa yeye ku telefoni yake biko natuambia mambo mkanisa, pastor iko nasema kule mbele, yeye iko tu ku telefoni. Siwazi kama alikuwa akisoma maandiko kabisa. Nikamwambia sio vizuri. Ndio.
Nous chantons
Hii mama yangu, uko naona wamama wengi wanashindwa kushughulikia jamaa zao, banakuwa tu mbele ya télévision biko naangalia maséries, biko naangalia kama ni manini, mafeuilleton we biko wanaangalia hawajali hata kupiga, hata kuoshi, kushughulikia nyumba, na wengine wanashindwa hata kukoga, kunawa. Ni ajabu kweli, manyumba za mingi zinaharibika juu ya mafeuilleton, ya mafilms kama filamu wanasemaka zaidi kwetu Afrika sana ile na inapita kipimo kweli. Wamama wa Kristo hatupashi kuwa kama watu wa kidunia. Wamama wengi sana kwa kweli, ndio watu wengi. Teknolojia imekwisha kubeba nafasi ya Mungu, imebeba nafasi ya wanadamu wengine. Kama ni kuwa mama wamoja, teknolojia, télévision wala phone imekuwa kama ndio waume zao, na kama ni waume teknolojia imekuwa kama ndio wake zao, na watoto na vijana, telefoni wala internet imekuwa ndio rafiki zao, ndio maanake telefoni inabeba nafasi ya kubwa sana. Ndio niliambieka ba mama aseme mapambo ni kwa wanawake, inabeba nafasi kubwa, lakini shida yenye tunakia pata, adui aliona ile mapambo iko tu kwa wanawake, acha lete hii nayo ayo inakamata batu bote, na wanaume na wanamuke na watoto na vijana, batu yote. Kweli tumkimbilie Mungu atujaze hekima, discernement, ndio upambanuzi, maarifa ya kujua kujipanga, ya kujua kutafakari, ya kujua kufanya priorité. Isikuwe priorité, priorité yetu ikuwe neno la Mungu dada, neno la Mungu. Sasa ile mambo liniambia, nilishangaa juzi. Nilishangaa kabisa kuniambia nakuuliza bwanako yuko wapi? Unaniambia si kwa bibi yake wa pili. Nilishangaa sana. Ase ordinateur ndio bibi yake wa pili. Si ni mambo ya kushangaza ile. Mungu atusaidie sana. Basi siku ya posho mama, tuingie katika zamu. Tuombe jamaa zetu, Mungu abariki jamaa zetu na tupatie nguvu na hekima ya kuadibisha watoto, ya kutunza waume zetu na wanaume watunze wabibi zao sawasawa na neno la Mungu. Tumupe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, maana mambo haya yanamsikitisha Mungu. Unakumbuka ile wimbo moja inasema hivi: namtia Bwana wivu kushiriki ibada ya sanamu. Mungu wetu ni mwenye wivu, tena Mungu wetu yuko moto ulao. Tena Mungu wetu yuko moto ulao. Utaokokaje usipojali wokovu? Ajizaniaye kuwasimama, angalie na yasianguke, angalie na yasianguke. Mimi nahesabu fasi mama naimba, huwezi kushirikisha meza ya Bwana na ya mashetani, meza ya Bwana na ya mashetani. Ndio telefoni ikikamata nafasi ya kwanza, wala internet wala teknolojia fulani, tujue kama imekamata nafasi ya kwanza, ni kama tuko tunashiriki meza ya mashetani na kisha tunaenda kumtumikia Mungu. Telefone, teknolojia tu, kila kitu tukifanye kwa utukufu wa Mungu, iwe natusaidia kwa mambo yanayofaa, lakini situwe mu distraction.
Bwana Yesu alituambia, tulisoma neno la Mungu leo inatuambia shika sana ulicho nacho. Katika ile Ufunuo wa Yohana sura 3 banaandika ile kanisa Philadelphia, shika sana ulicho nacho asije mtu akainyang'anye taji yako. Ile ndio neno Mungu alituambia leo, tushike sana wokovu, tulinde sana roho zetu kuliko vyote tuvilindavyo. Adui ni mwerevu sana, anatuletea epidemi, addiction, lakini kungali tumaini, tumaini, kungali tumaini kwa wamama, kwa wababa, kwa vijana, kungali tumaini. Mungu ataimarisha Yerusalemu tu. Basi dada, tutazidi basi kwa kuonana. Ubarikiwe. Washukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa kutupatia muda wa kuwasiliana na mjakazi wako. Basi ututie nguvu ya kutumika kazi hii ili kuombea jamaa zetu, kuombea watumishi wako, kuombea taifa letu na kuombea nafsi zetu. Jina lako litukuzwe na libarikiwe katika yote Baba, na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena, amen, amen. Bye dad, ubarikiwe. Amen. Ndiyo. Ah, ndiyo mabunyumba, ndiyo. Bunyumba ya mingi ilikufa, ndiyo. Juu ya telefoni. Nakumbuka. Na tutaiombea, asante.
Susan?
Yes.
I can hear the phone is ringing in my room. What?
Papa left his phone.
Ah, bring it.
Okay.
Lulu. Oh, he forgot his phone. Leo alisabu phone yake leo. Nani mweko naita? Ni jibi. Halo? Jambo. Mzuri. Pardon, Eric alisabu phone yake. Alisabu sasa alienda kukazi. Ndiyo. Nani anaita? Riziki. Okay, habari dada. No, usiogope, mimi ni dada yake, usiogope hata. Alisabu phone, akikia damwambia. Nikizani wewe ndio mchumba wake. Juu kila siku ananiambia ataoa, ataoa, siaonana o. Wewe ndio mchumba wake. Wow, nafurahi. Mshakawa naye? Mshakuwa naye miezi 6. Uowe kakangu, umuowe. Mimi napenda vrema juu kakangu vrema kuoa ishakuwa nguvu. Okay, asante. Mimi nafurahi sana. Mungu akubariki. Na akifika ndamwambia. Asante. Hey, banaume. Hey, leo akifika leo. Vyendafanya itakuwa vya ajabu. Maana anaenda nje kudanganya batu kama yaowaka. E pourtant iko na batoto munyumba na bibi. Ha, ninaishiwa kweli. Hey! Leo.
Tuwe macho tukingoja Bwana, siku hizi Yesu yu karibu. Dalili zote alizosema Yesu zimetimia, Yesu yuaja. Tuwe macho tukingoja Bwana, Siku hizi Yesu yu karibu, dalili zote alizosema Yesu zimetimia, Yesu yuaja. Dalili zote alizosema Yesu zimetimia, Yesu yuaja. Mungu wetu atusaidie sana. Siku hizi ni siku za hatari, ni siku za mwisho. Tumuombe Mungu atusaidie tupate kushinda dunia na anasa zake, tupate kushinda mwili na tamaa zake, tupate kushinda adui na hila zake. Tumupinge kwa njia zozote zile, tumupinge kwa ngazi zozote zile. Yesu yu karibu, atukute tuko tayari tukimungoja. Watu wengi teknolojia imewaharibu akili, kuanzia kwa watoto mpaka kwa wakubwa, haichagui. Tusipokuwa na upambanuzi, tusipofanya angalisho, tusipokesha, tutaibiwa zamu, tutaibiwa zamu.
Manger, unakula
Tuwe macho Wakristo, tuwe macho.
exagere. Bandugu yangu, mimi nashukuru Mungu sababu nashukuru Mungu kuniokoa, na nyinyi mko mnashukuru Mungu.
Wakristo wengi wamefananishwa na ulimwengu huu. Wakristo wengi hakuna tena tofauti kati ya waamini na wasioamini.
Ila non, trop parmi les choses que je
Adui ameponda akili za watu.
kula, telefone, nini, ordinateur.
Adui amevuta akili za watu.
Hapana.
Akili za wengi zimepotoka sababu ya teknolojia.
Leta, leta, leta.
Wengi wakishaanza kuangalia na akili yao wanaibeba,
Pour du vrai, chérie, je vais pas me battre avec.
wanasahau nini ya muhimu wanaangalia.
Moïse nipatie. T'as pas besoin de ton téléphone.
Mungu atusaidie sana.
Samahani dad, pardon. Pardon.
Ukiona vijana wengi mifano yao, mamodele zao inaanza kuwa mpaka kwa internet.
Quand même obéi pour du Moïse?
Ikuwe waamini ndio walicheza, isikuwe waamini,
Ima telefone mkiendelea hamtaizipata, mkiendelea vile hamtaizipata.
pale ndio wanakamatia mifano gisi ya kuvaa,
Na wewe uoneshe mfano lakini.
gisi ya kujipamba, gisi ya kujikamata, gisi ya kutembea.
Lakini wewe uoneshe wengine mfano.
Mifano inakuwa kwa internet, na mumengi hamuna hata utukufu wa Mungu. Mashono mengi watu wanaanza angalia huko, na mengi hayamtukuze Mungu. Tuwe macho. Wengi wanaingia kanisani, utawaza wako wanasikia neno la Mungu, lakini wako wanapenda kanisa iishe mbio, watoke waende kwa internet. Wako wanaomba, lakini akili iko kwa internet. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tufanye angalisho wa Kristo. Kuna hata wengi wako wanaenda hata na matelefone mchoo, machoo. Unaona mtu amekaa, amekawia, amekawia, unawazia ni nini? Kumbe iko kwa internet, iko ku telefone. Ku telefone. Telefone imebeba nafasi ya Mungu, imechukua nafasi ya Mungu. Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine, msiwe na miungu mingine. Mungu amechukizwa sana na jambo hilo. Wakristo, tumrudilie Mungu, tutubu, tutubu, tutubu. Kitu ya kwanza wengi wanapoamuka ya kwanza ni telefoni. Bali niandikia, unaanza angalia ma message. Haujaomba hata telefoni. Telefoni imekuwa Mungu wa wengi. Na tunajidai tuko tunaenda mbinguni. Yesu akija tufanye angalisho. Biblia zimekuwa mbali, zimeanza kutupiliwa mbali. Wengi wanaanza sema Biblia hii ambayo imeandikwa kikaratasi, kwa makaratasi imekuwa nzito. Wanaanza sema telefoni, wanaangalia Biblia mtelefoni. Sisemi sio vibaya kuangalia Biblia mtelefoni, lakini wengi sio Biblia wanaangalia kabisa kama vile ipasavyo, sababu telefoni ina nguvu sana ya kuvutia. Tufanye angalisho, angalisho, angalisho. Mungu atusaidie kabisa, Mungu atuwezeshe. Tuwe makini. Mungu ametupa akili, tutumie akili vizuri ambayo Mungu alitupatia. Basi Mungu atusaidie sana.
Kwa kweli mimi nawaza telefoni zinapashwa kufungwa mkanisa. Telefoni zinapashwa kufungwa mkanisa. Biblia inabakia tu Biblia, hata kama ni karatasi, na mmoja anasema inakuanguisha kwa nguvu ni nani juu telefoni isha kuya. Ayo Biblia ya karatasi inabakia tu ina valeur, mimi nasemaka tu vile mi. Juu ayo haikwake inaisha moto, haikuwake ina no, iko tu pale. Iko pale kabisa. Ile ni mie na mimi naona kama ni vraiment ni vizuri. Tusitupe mabiblia zetu za zamani juu ya telefoni zenye zishakuya. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, mbele ya kumalizia kipindi hiki, natafuta kutoa shauri na kuhimiza ndoa. Ningewaomba na kuwasihi wapendwa, tutafakari hii maneno iliyo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tujitahidi kabisa nyumbani kwetu tusome Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ndoa nyingi zimeharibika sababu ya kutokuaminiana, na nyingi zimeharibika tu kupitia telefoni. Sababu hauamini mwingine, unaanza kamata telefone yake wala simu yake, unaanza kufuatilia kila kitu, kila kitu alimwandikia, ni nani aliandika. Kama bibi anaanza kuangalia telefone ya bwana, simu ya bwana, ni nani aliandika, na mpaka kujua kwa nini aliandika nini na nini, uhusiano gani kati ya huyu na wewe na yeye, hivi na hivi. Vitu vingi vimeleta fujo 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 kupitia simu. Mungu atusaidie, atujaze upendo ili tuwe tunaaminiana, maana anasema upendo hauwaziani mabaya, hauwaziani mabaya. Lakini kama unajua kama mwenzako iko katika njia hizo, umuombee Mungu amubadilishe. Tuombeane sisi kwa sisi, sababu tukianza kufuatilia ya simu, wengi wataanguka, watapata hata arrêt cardiaque, moyo wao utanyamaza na wanapata hata kufa. Sababu ulikuwa unawazia mume wako ni hivi wala mke wako ni hivi, kisha unaangalia telefoni yake, message balimwandikia inakuvunja moyo na unaweza hata ukakufa. Mungu atusaidie sana tena sana tena sana. Pia wamama zaidi, sisi wamama tunakuwa na tabia kama ulijua bwana alikosa wala bwana alifanya kitu fulani ambayo haikukupendeza, wewe ule unakamata telefone wala unamuita, unaanza mwambia maverse biblique, Biblia inasema hivi hivi na hivi hivi na hivi, na mlikuwa hamusikilizani na mlijibiana vibaya, ujue kama pale unayayusha tena moto, unayayusha moto, naye atakutumia ingine verse biblique, unashangaa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sana, atujaze upendo na atujaze kusameheana, kusameheana kabisa, kuchukuliana mizigo na furaha yetu sisi sote, siku moja tuonane mbinguni. Basi Mungu atujaze upendo kabisa na Mungu atubariki sisi sote. Amena, amena, amena. Biblia yangu nitakusoma pole pole, ndani ya kanisa hata nyumbani niko nawe. Nitakusoma wewe, bali na mimi, shauri njema unifundishe. Biblia yangu nitakusoma pole pole, ndani ya kanisa hata nyumbani niko nawe. Nitakusoma wewe, bali na mimi, shauri njema unifundishe. Biblia chakula changu, Biblia chakula changu, Ni taa kwa miguu yangu na nuru ya njia yangu. Ni taa kwa miguu yangu na nuru ya njia yangu. Biblia chakula changu, Biblia chakula changu, Biblia chakula changu.